Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
يقول المؤلفان رحمة الله عليهما، ينتقل من موضوع إلى موضوع آخر وهو موضوع البلاغة، ويقول: أما البلاغة فهي تأدية المعنى الجليل واضحا بعبارة صحيحة فصيحة لها في النفس أثر خلاب مع ملائمة كل كلام للموطن الذي يقال فيه والأشخاص الذين يخاطبون. يا maneno lazima muhifadhi haya. Taarifu ya balagha. Albalagha فهي تأدية المعنى الجليل. Balagha ni kuyatoa maneno maana yaliyo matukufu, kuyatamka, yani taadia, kuyatekeleza kwa maana ya kuyatamka sasa au kuyaandika, kuyatekeleza, kuyatamka maana yaliyo matukufu. Wewe una maana mazuri kabisa ndani ya nafsi yako, kuyatamka maana hayo biibaratin wadhiha, wadhiha yaliyo wazi, biibaratin sahihatin fasiha, kwa ibara iliyo sahihi iliyo fasaha, laha fi nafsi atharun khallab, ambayo ina katika nafsi athari yenye mvuto. Atharun khallab, athari yenye mvuto, maa mulaamati kulli kalamin lilmawtin alladhi yuqalu fihi, pamoja na kunasibiana kila maneno na mahali ambapo husema maneno hayo, yawe maneno hayo yanalingana na mahali unapozungumzia. Wal ashkhas alladhina yukhatabun, na watu ambao wanasemeshwa. Hili jambo watu wengi wamelikosa, kuleta maneno mazuri yaliyo wazi kwa ibara zilizokuwa na ufasaha, tena zilizokuwa sahiha, zenye athari na mvuto, pamoja na kunasibiana na kulingana maneno hayo na mahali panapostahiki na kulingana na watu wanaostahiki. Kuwatazama watu hao, je, maneno haya yanawafaa kwa wakati huu, kwa mazingira haya? Wazungumzaji wengi hawalizingatii hili. Wal ashkhas alladhina yukhatabun, na watu ambao wanasemeshwa. Pia utazame, wakati mwingine mtu anaweza akaamua tu akazungumza mbele za watu, mara akataja mambo ya fani katika balagha, hapa pana makinia hapa, azungumza na wazee wa watu ambao pengine udhu wao ni matatizo, alafu takuta mzee mwenyewe huyo hapo hapo kashamba makinia hii bwana, sallu ala nabi, yani kama vile kaelewa kweli kweli. Sasa kashaona ile makinia namna ilivyofumbuliwa pale, hajaelewa chochote, lakini ili mradi tu washabikie na watu kutaka kuonyesha ule uhodari wa mazungumzo kwamba na yeye ni bingwa, ajue fani fulani, maneno ya balagha hapa, mara katika khutba, mara katika muhadhara, mara hivi, wala mahali sio pake. Sasa mwambie aseme kwa lugha hiyo au aandike, utajua ajua hiyo balagha au hajui. Haya, tuache mambo. Falaysat albalaghatu qabla kulli shay'in illa fannan min alfunun, haikuwa balagha kabla ya kila kitu isipokuwa ni fani miongoni mwa funun, ni fani mustaqil. Ya'tamidu ala safai al-istidad, ya'tamidu ala safai al-istidad al-fitri, inayotegemea juu ya usafi wa maandalizi ya kifitra, maandalizi ya kimaana yale, wa diqqati idraki aljamal, na undani wa kufahamu uzuri. Fitri maana ya maana, maana yake ni maana. Ya'tamidu ala safai al-istidad al-fitri, inayotegemea juu ya usafi wa maandalizi wa kimaana, wa diqqati idraki aljamal, na undani wa kufahamu uzuri, wa tabyini alfuruq alkhafiyya min sunun asalib, na kufahamu tofauti zilizojificha kati ya aina mbalimbali za asalib, kwa sababu kuna asalib tunaona katika hapa atataja usulubu tatu ndani ya kitabu hiki. Miongoni mwa asalibu atataja usulubu tatu. Walilmarana yad, hilo lazima ulifahamu. Mazoezi yana nafasi, yana msaada. Walilmarana yadu, mazoezi, mtu kujizoesha kufanya mazoezi.
Ninatilia mkazo na rudia rudia hapo, mazoezi ya kuzungumza na kuandika yadun, yana nafasi, yana msaada. La tujhadu fi takwini dhauqi alfanni, usiyopingika katika kutengeneza muonjo wa kifani, katika kutengeneza muonjo wa kifani. Watanshiti almawahib alfatira, na kuviamsha vipaji vilivyodhoofika au vilivyojificha. Alfatira, vilivyodhoofika, yani vilivyochoka. Kipaji kiweza kikafa, sasa kinaweza kuinuliwa na mazoezi ambayo unayafanya wewe. Wala budda litalibi ila janibi dhalika min qiraati taraif aladab, na hapana budi kwa talib pamoja na upande huo. Wala budda litalib, pamoja hapana budi kwa talib ila janibi dhalika, kuelekea kwenye upande huo, min qiraati taraif aladab, kusoma sehemu katika fasihi. Al-adab maana yake ni fasihi kwa lugha ya Kiswahili, ni fani pia, ni fani kama huyu ni mwanafasihi, ay al-adib ni fani huko maskuli watu soma wakatakhasas ni kwamba huyu ni mwanafasihi kita Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kina fasihi pia. Huyu ni mwanaisimu, mwanaisimu jamii, ni fununi hizo katika fununi za lugha. Sasa al-adab, kusoma sehemu na ncha katika elimu ya fasihi. Watamallu min namirihi al-fayyad, na kujaza kutoka kwenye chemchemu yake yenye kububujika. Namir, min namirihi al-fayyad, kutoka kwenye chemchemu yake yenye kububujika. Wa naqdi al-athari al-adabiyya, na kuzikosoa athari za kiadab. Walmuwazanati bainaha, na kupima kati yake. Wa an yakuna lahu thiqatu binafsi, na kuwa ana yeye kujiamini kwa nafsi yake, ile confidence wenyewe wanasema. Ma yadfa'uhu ila alhukmi bihusni ma yarahu hasana, kujiamini au kuwa na thika na kujiamini katika nafsi ambako kutampelekea yeye kwenye kutolea hukumu lile analoliona kuhukumu lililo zuri, ma yarahu hasana, kwa lile anavyoliona kuwa ni zuri. Ila alhukmi bihusni, kutoa hukumu ya uzuri, ma walile ambalo yarahu hasana, analiona kuwa ni zuri, wa biqubhi ma ya'uduhu qabiha, na kulifanya baya lile ambalo analiona kuwa ni baya. Walaysa hunaka min farqi baina albalighi warrassam, na hakuna huko tofauti yoyote baina ya mtu baligh na mchoraji. Hakuna tofauti baina ya baligh na mtu anayechora sura, kama ni majengo, miti, bahari, watu, wanyama, viwe vya halali vya haramu. Lakini baina ya baligh na rassam wasema hakuna tofauti. Kivipi? Illa anna hadha yatanawalu almasmu'a min alkalam, isipokuwa huyu baligh yeye anashughulika na vyenye kusikiwa katika maneno, maneno yenye kusikiwa. Baligh yeye anashughulika na maneno. Wadhalika yushakilu baina almar'i min alalwan walashkal, na huyo rassam yeye anachora chenye kuonekana miongoni mwa rangi na michoro. Min alalwan walashkal, miongoni mwa rangi na michoro au maumbo ya vitu. Amma fi ghairi dhalika fahuma sawa, ama katika yasiyokuwa hayo wao wako sawa. Rasamu na albaligh wako sawa, ila huyu anashughulika na vitu vyenye kusikia ni alkalam, na huyu anashughulika na nini? Na michoro ya vitu, rangi na maumbo yake na ashkali zile. Farrasamu idha hamma birasmi sura fakkara fi alalwani almulaimati laha, mchoraji pindi anapokusudia kuichora sura yoyote, picha yoyote, anafikiria kwanza katika rangi yenye kunasibiana nayo. Thumma fi taalifi hadhihi alalwan, kisha katika kuzipangilia hizi rangi, kuzitungamanisha kwamba hii itakaa hapa, hii itakaa hapa, bihaithu takhtalibu al-absar, kwa sifa ikawa rangi hiyo inayanyakuwa macho. Bihaithu, kwa sifa, takhtalibu al-absar, zikawa rangi hizo zinanyakuwa macho. Watuthiru alwijdan, Na kuzishitua au kuziamsha hisia. Watuthiru alwujdan, na inaziamsha hisia. Mtu akitazama ile rangi inamvuta katika macho yake na inamuathiri ndani ya nafsi. Walbalighu idha arada an yunshia qasidatan au maqalatan au khutba, na balighi anapotaka kuanzisha kasida yoyote au makala yoyote au khutba yoyote, fakara fi ajzaiha, kwanza anafikiria katika vipengele vyake. Khatibu kabla hajapanda kwenye mimbar anafikiria, leo nitaka kuzungumza na Waislamu jambo fulani, maudhui ya sabr. Kwa hiyo anafikiria katika sabr, nieleze sabri ni nini, fadhila zake katika Qur'ani, katika Sunna, katika aqwali za salaf, mifano ya sabirin, mawatin sabr, waeleza kwamba nitaeleza hiki, nitatoa mfano huu. Wafikiria kwanza zile ajzaa za ile khutba yako. Ndivyo mnavyofanya nyinyi makhatibu pia. Kwanza inakuja kwenye fikra, wakawa wafikiria nitazungumza kitu gani na hawa Waislamu katika khutba ya kesho na muhadhara baada al-maghrib, nitazungumza nini, nitaanza kwenye nukta gani, kisha nukta gani, kisha nukta gani. Sio kwamba utapanda tu kwenye mimbar. Sidhani kama watu wanafanya namna hiyo, au kwa sababu una aya wahifadhi hadithi. Kwanza wafikiria kitu gani cha kuwaambia watu, unafikiria katika ajza. Ndio maana nikawa mwanzo kabisa nikasema elimu hii inakufundisha kitu kikubwa sana, maharatu tawasul, communication skills, inakufundisha jambo hilo. Unaweza kuzungumza maneno ya sawa sawa kabisa, lakini sio balighi. Ikawa maneno yako unayozungumza yachosha watu, watu wawatatiza, hawajaelewa. Khatibu yule akazungumza nini vile, hawajaelewa amezungumza kitu gani, wajikanyaga, hili walipeleka huku, lile walipeleka kule. Kwa nini? Kwa sababu ulikosa suala la kuunda maneno yako, muundo wa maneno yako kabla hujasimama mbele za watu. Sasa mtu baligh anapotaka kuandika kasida, labda una abiati za kuandika za wasfu, za madhi, za fakhr, za hamasa, za ratha, kwanza wafikirie kwanza niandike kitu gani, maudhui yangu ni nini. Hilo jambo ni muhimu sana. Hivyo hivyo makala na hivyo hivyo khutba. Thumma daa ilayhi min al-alfadh wal asalibi akhaffaha ala as-sam'i, kisha anayaleta sasa matamko na asalibu zilizokuwa nyepesi katika kusikiwa. Unatafuta uslubu sasa. Je, ninazungumza nao uslubu na kuna nini? Al-uslubu al-ilmi au al-uslubu al-adabi au al-uslubu al-khitabi, kwa sababu kila watu na kila kipengele kina uslubu wake. Usizungumze al-uslubu al-adabi katika mahali panapohitaji al-uslubu al-ilmi, usizungumze al-uslubu al-ilmi mahali panapohitaji al-uslubu al-khitabi, au al-khitabi ukaleta katika al-uslubu al-ilmi. Tafuta uslubu unaolingana na hapo mahali. Mtaona tofauti hizo asalibu ziko vipi. Kwenye kitabu hiki kabla tujaanza ataeleza katika upande wa uslubu. Unafahamu? Hicho ni kitu cha pili cha kufahamu. Baada ya kufikiria, kisha unatafuta uslubu wa kuzungumza na hawa watu. Thumma akhaffaha wa aktharaha ittisalan bimawdu'ihi, na yaliyokuwa zilizokuwa nyingi kwa kuambatana na maudhui yake, zile asalibu ambazo zinaambatana zaidi na ile maudhui yake. Thumma aqwaha athara, kisha zilizokuwa na nguvu zaidi kiathar, fi nufusi samiihi, katika nafsi za wale wenye kuyasikia maneno hayo. Wa arwaaha jamala, na iliyokuwa nzuri zaidi kwa uzuri. Tafuta usulubu mzuri kabisa, na unatadarraj katika usulubu wako, unakwenda hatua baada ya hatua, pengine usulubu wa ikhbar, kisha unakuja usulubu wa inkar, kisha hivyo hivyo unakwenda hivyo mpaka unafika mwisho. Tutaona katika upande wa asalib al-uslubu al-khitabi kwenye khutba ya Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Fa'anasiru al-balagha idhan lafdh wa ma'na, vipengele vya balagha ni tamko na maana. Wa ta'lifun lil-alfadhi yamnahuha quwwatan wa ta'thiran wa husna, na kuyatungamanisha matamko, kuyapangilia yale matamko kunaipa hiyo balagha nguvu na taathira na uzuri. Thumma diqqatun fi ikhtiyari alkalimat wal asalib ala hasabi mawatin alkalam wa mawaqi'ihi wa mawdu'atihi Wa hali samiin والنزعة النفسية التي تتملكهم وتسيطرهم وتسيطر على نفوسهم. Thumma diqqatu fi ikhtiyari alkalimat, kisha ule undani wa kuchagua maneno, kuchagua maneno ya kuyazungumza, wal asalib, na kuchagua uslub ala hasabi mawatini alkalam, kwa kuzingatia muhala au kuzingatia sehemu za maneno, wa muwafaqat mawdhu'atihi, na wa mawaqi'ihi, na matuko yake au na mahala pake, wa mawdhu'atihi, na maudhui zake, wa hali sami'in, na kuziangalia pia hali za wenye kumsikiliza, hali zao zikoje kimustawa, mustawa wao ukoje, je, lugha hii inanasibiana nao? Hadithu nnas ala qadri uqulihim. Kwa hiyo waangalia hawa unapokuwa unasomesha skuli mathalan, hawa ni watoto wa raudha, hawa ni watoto ibtidaia, hawa ni watoto wa mutawassita, hawa wako thanawi. Bila shaka lugha zinatofautiana, lakini utaka kuchukua uslubu wa chekechea ukaipeleka university, jamia, ukawa wanafundisha wanafunzi kwenye kulia fulani, watumie uslubu wa watoto ibtidaia, ula ibtidaia, ni kuwapotezea watu muda. Au wajifanye wewe lecturer sasa ndio waleta uslubu wa kiprofesa sasa kwa watoto wa ibtidaia au watoto wa raudha, ni kupoteza muda na kupoteza umri wako tu. Sawa? Kweli lazima uchunge hali samiin wanaz'ati nafsiyya, na mvuto wa kinafsi, allati tatamallakuhum, ambao utawamiliki wao, watusaitiru ala nufusihim, na utazitawala nafsi zao. Lazima mtu awe na mvuto fulani katika nafsi, katika madhari yake, uzungumzaji wake, umeelewa? Kwa sababu kuna mtu mwingine wewe ukisimama pale mbele akiona tu kifungo hiki cha juu umekifunga, cha chini umekifunga juu, cha pako wazi hapo, tayari ni jambo limemshughulisha, hasikilizi tena hotuba yako, yeye ana kile kifungo. Yule kwa nini kafunga pale vile? Wewe unakutazama kwamba kumbe kashughulishwa na kifungo chako ulivyokifunga. Kanzu hujapiga pasi, umejikunja kunja kabisa. Sasa shehe kwa nini hajapiga pasi? Yeye ndio linalomkera. Akitoka kwenye pale kwenye khutba siku ya Ijumaa, unajua sawa, lakini kanzu ya shehe haikuwa vizuri, mfano tu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo kwenye nafsi yako kwanza, ile nazaa nafsia, nazungumza ule undani kwanza kwenye kuzungumza, namna ya kuyatoa maneno yako na ule mweko wako wa kidhahiri pia una athar ambao unaweza kuwamiliki wale wenye kukusikiliza katika nafsi zao. Farubba kalimatin hasunat fi mawtinin, huenda neno likawa lizuri mahali fulani, thumma kanat nabiyatan mustakraha fi ghairihi, kisha likawa liko mbali lenye kuchukiza katika sehemu nyingine. Yani rubba kalimatin taqulu li sahibiha da'ni, Waarabu wasema maneno haya. Neno huenda likamwambia yule msemaji wake niache usiniseme. Unaweza kuzungumza neno, Allahu almusta'an, ikawa ni sababu ya kuangamia kwako au kuangamia watu. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo angalia maneno utakayosema mahali. Wa qadiman kariha aludaba'u kalimata aidha, na hapo kale wanafasihi walichukia neno aidan. Katika vitabu vya fasihi ya Kiarabu, yani vitabu al-adabu al-arabi, neno aidan hutalikuta illa kwa nadra, kalkibrit al-ahmar. Sawa, neno hilo huwa wao hawalitumii. Waadauha wa waadduha, sawa sawa, waadauha waadduha ndio sawa sawa, min alfadh ulama, sema adau ina maana nyingine, na wakalihisabu kuwa ni katika matamko ya wanawazuoni, yani watu wa ilmu, kwa sababu kuna aludabau walulamau. Kama fulani adib, Sayyid Qutb adib, ni adib, ni mwanafasihi. Mwanafasihi anaweza kuwa wa Kiingereza, wa Kifaransa, wa Kiarabu, wa Kiswahili, sawa. Kwa hiyo kwa ile lugha yake akatafsiri, akaleka maneno ya kisawasawa, akaandika. Lakini laysa min alulamai, fasihi adib si katika ulama, wenyewe wanajua hivyo. Kwa hiyo kuna lugha ya aludaba na lugha ya alulama. Kwa hiyo neno aidan wakalihesabu kuwa hizo ni katika lugha za ulama. Falam tajri biha aqlamuhum fi shi'rin au nathrin, kwa neno hilo aidha hazikupita kalamu zao katika shairi au katika nathri.
Hatta dhahara bainahum man qal, mpaka alipodhihiri kati yao yule aliyesema. Sikiza maneno haya: rubba warqaa hatufin fi dhuha dhati shajwin sadahat fi fanani dhakarat ilfan wa dahran salifa fabakat huznan fahajat hazani fabukai rubbama arraqaha وبكاها ربما أرقني ولقد تشكو فما أفهمها ولقد أشكو فما تفهمني غير أني بالجوى أعرفها وهي أيضا بالجوى تعرفني، وهي أيضا بالجوى تعرفني.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.